To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma Jiji zimemalizika. Simba ameshinda, lakini wanasema kwa mbinde sana. GB 6-4. Vipi ushindi mwembamba huu?
Jini limetoka lakini kiti chali. Mganga hoi. Umeelewa? Na hii ni kawaida kwa mechi ya Dodoma na nani na Simba. Mechi inakuwaga ngumu. Umeelewa bwana? Kumbuka ile ni timu ya nini? Timu ya makao makuu ya nchi. Dodoma kule. Umeelewa eh? Timu ya makao makuu ya nchi. Alafu kuna timu ya wananchi.
Kwani kuna uhusiano hapa?
Nishakwambia timu ya makao makuu ya nchi. Timu ya wananchi. Kwa hiyo unavyofikiria huyu lazima aifanye kazi atakayofanya nini atakayoagizwa. Kwa hiyo wale wanakuwa kama wametumwa.
Lakini nyinyi si ndio wenye nchi?
Umeelewa? Miaka yote wanakuwa kama wametumwa. Washatumiziaga Sakho wale kama unakumbuka. Sawa misimu miwili nyuma alishamuumiza Sakho, anaingia tu mechi ya kwanza anacheza pale uwanja wa Dodoma, anaenda anafanya nini? Anakanyagwa pale akakaa miezi miwili. Sawa, mpira mwenyewe aina mpira waliokuwa wanacheza ni mpira wa kugongana sana. Wanakanyaga kanyaga tu. Umeelewa? Kijili unamuona kaumia, amefanya nini ametoka. Jincha Zau ameumia ametoka, Ateba wamemkanyaga sana. Kwa mechi ilikuwa na nini? Ilikuwa na tension kubwa sana. Maana ilikuwa na tension kubwa sana. Lakini kikubwa tunawashukuru wachezaji wetu, tunashukuru uongozi wetu, benchi la ufundi pamoja na mashabiki waliojitokeza kwenda kuisupport Simba, wamepambana sawa na tumeweza kupata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mechi 4, pointi 12, goli 10, clean sheet 4. Na mchezaji bora wa mechi, man of the match ni Debora Fernandes. Umeelewa?
Unamzungumziaje Ahoua katika huu mchezo wa leo?
Au leo amecheza kati, yani kila muda au mimi ni watu nishawaambia. Tule mtoli, tunywe mtoli, alafu nyama tutazikutoa wapi chini. Au ametoka kwenye timu ya kawaida. Umeelewa eh? Yenye mashabiki wachache. Ligi yao ndogo. Ivory Coast huwezi kufananisha na ligi ya nini ya Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo bado kucheza katika mashabiki wengi kama wale inakuwa ni bado ndo kwanza anaanza kufanya nini kuligain. Lakini what I believe au atakuja kuwa mchezaji mmoja bora sana ambao atakuwa ni tegemeo la Simba. Kwa hiyo kila muda unavyozidi kwenda au anazidi kufanya nini kubadilika. Sasa kama bado hajazoea ile mikiki mikiki ya ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi ana goli 2, ana assist ngapi? 5. Ina maana amehusika kwenye goli 7. Akishazoea wewe unafikiri itakuwaje? Kuna moja ile. Umeelewa? Kafinya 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 kafinya. Kidogo tu jamaa akafanya nini akauwa yule mpira, lakini alikuwa anafunga bonge la goli. Kwa hiyo yule mtoto ni fundi. Umeelewa? Yule ni fundi wa mpira. Alafu bado umri ni mdogo, ni kijana mdogo, miaka 21, 22. Kwa hiyo bado tuna wachezaji bora, tuna kikosi bora msimu
Watu wanasema, mashabiki wanasema hata mkaze vipi Simba kupata alama 3 ni kawaida sana msimu huu.
huu. Msimu huu kupata alama 3 kawaida, hata wakazeje. Na ndio mikakati yetu. Yaani mikakati yetu si sasa hivi ni alama ngapi? 3. Ndio maana nikakwambia atakayepata sare msimu huu, umeelewa? Basi mimi nampa point 3. Umeelewa? Yaani atakayepata sare mimi nampa point 3 msimu huu. Atakayefunga goli kwenye goli la Simba mimi nampa point ngapi? Nampa point 1. Umeelewa? Yaani Simba mwaka huu ni mwendo wa clean sheet. Ni clean sheet. Hii clean sheet ya ngapi? Ya 4. Golini kuna nani? Umeelewa? Nilishakwambia Simba the way wanavyocheza sasa hivi kutokana na mwalimu bora. Sawa. Simba namba 6 sasa hivi zinacheza 2. Yaani unamkuta kuna namba 6 anapandisha juu kidogo, alafu nyuma Eiza Bakari Hamza au Shemaloni Shondo anasogea juu kidogo. Kwa hiyo namba 6 hapa kuna kwa double pivot 2. Yaani center back mmoja anaenda kuongezeka na namba 6 wanakuwa namba 6 ngapi? Holding midfield ngapi? 2. Alafu kwenye wakati namba 4 anaondoka, anaenda juu kwenda kusaidiana na namba 6. Tayari Musa Kamara anakuja kuziba nafasi ya nani? Nafasi ya namba 4. Na ndio maana unaona mipira yote inayopigwa counter attack wa kwanza kufika ni nani? Ni Kamara.
Vipi ukitazama kikosi hichi cha leo ambacho kimeanza leo, mchezo umemalizika, lakini kelele zimekuwa nyingi hasa kwa wachambuzi. Wanasema refa amewapa Simba goli, ile penati haikupaswa kuwa penati halali.
Na wasifu wa Azam sasa hivi wanachukua mpira kwenye engo zote.
Ule mpira walirudisha. Ukiangalia kwa nyuma hivi unaweza ukasema ule mpira ameupiga nani? Ameugusa ule jamaa. Lakini ukiangalia kwa engo ya pembeni ule mpira Chabalala ndo alougusa. Yule kaja kucheza miguu ya nani? Ya Chabalala. Ile ni clear penalty. Sema kilichokuwepo ndo vile tena eh? Kama kawaida yetu. Malalamishi ni mengi, wataendelea kulalamika sana. Hii ndo maana halisi ya timu kubwa. Umeelewa? Timu kubwa inapata matokeo kwa njia yoyote, iwe ya penalty iwe ya nini. Penalty ni halali kabisa.
Kikubwa alama 3.
Kikubwa alama tatu ndo zinatakiwa.
Vipi michezo minne, alama 12 na magoli 10 na mmebakisha alama moja kumfikia yule ambaye yupo kileleni. Tutakaa kule kileleni au kileleni baridi mno mtashuka?
Sisi kileleni lazima tukae kwa sababu yeye tayari ametangulia, ana point 13 lakini ana mechi moja mkononi. Sawa, kashacheza mechi moja, ametangulia mechi moja. Sisi tuna mechi moja mkononi. Kwa tarehe 4 tunarudi tena kwenye kilele pale. Kutokana na majukumu ya kuitetea taifa letu ndo tulitoka tukatengeneza kipolo. Lakini mimi sina shaka kabisa kwamba Simba sawa ndio timu ambayo itakaongoza ligi mpaka msimu unaisha. Ukiona timu inaongoza basi Simba ana mchezo mkononi. Ndio msimu huu.
Na mpinzani vipi? Unaona leo anakipata ushindi anaweza akakupa pressure kwenye hii ligi ya kuweza kuhakikisha kwamba mwingine akidondosha tu alama basi moja kwa moja anapoteza ile direction ya ubingwa.
Unajua hawa jamaa watageuka kama fisi. Fisi huwa na kawaida ya kumfuatilia mtu mkono. Anajua mkono unavocheza hivi unavyotembea, utadondoka muda wote. Anakufuata mpaka anakusindikiza mpaka nyumbani. Kwa hiyo na wao ndio msimu huu utakaoenda hivyo hivyo. Yaani wao watakuwa kama fisi vile, wanasubiria mkono udondoke afu mkono udondoke. Si hatudondoshi pointi msimu huu. Yaani msimu huu target yetu ni pointi 3 tu. Hakuna la zaidi. Yaani ni pointi 3 tu. Yaani kila mechi kwetu ni finali. Umeelewa? Yaani ndio msimu huu ulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo hatuna sisi cha kupoteza msimu huu. Kwa hiyo yeye awe kama fisi, afuatilie mkono basi utaisha hivyo hivyo, mkono unaenda, mkono huo, mkono huo. Mpaka mwisho wa siku ubingwa ule pale, watu wabeba kombe lao wanafanya nini? Wanadondoka. Na tarehe 19 ndio tutaweka utofauti. Umeelewa? Tofauti. La sisi hatuna pressure.
Maji na mafuta
Yaani sisi tunacheza mechi zetu. Maji na mafuta atajitenga tarehe 19. Yaani ndio utajua kwamba Simba msimu huu ni bingwa. Tarehe 19 tumeanza na Azam, tushamshughulikia. Azam sikachagua guest wapi? Zanzibar. Sasa huyu naye anatakiwa achague guest, atatupeleka wapi? Kama ataturudisha Zanzibar kule kule, maana kule kuna guest nzuri, hoteli nzuri, ubaridi ubaridi wa pwani na nini. Naye atupeleke kule. Umeelewa? Kwa hiyo yeye achague yeye sehemu ya kutupeleka sisi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna shaka msimu huu. Tarehe 19 mwezi wa 10 ndio utenganifu unaanza. Na ndio kauli zile za kusema Simba bora na kauli zile mama sisi ndio tuliosababisha nchi ipate uhuru, utaanza kuzisikia. Sisi tutakuja Ikulu, watu wataenda Ikulu kwa mama, utazisikia. Yaani msimu huu ubaya ubwela. Karia atarudishwa Simba, atakuwa mwanachama wa Simba. Mguto bodi ya ligi atambua yeye ni Simba. Bwana kaka yangu CEO wa ligi Almas Kasongo naye atambua ni Simba. Watu lia tu. Utasikia mengi sana.
ya kutosha.
Utasikia mengi. Walianza hizi timu tunazocheza nazo mbovu. Walivyoanza mkala chuma tu wanaona oh, wamehama wanakuambia oh, magoli yale offside. Umeelewa? Leo hii clear penalty wanakuambia sio penalty. Kwa hiyo malalamishi utayasikia sana msimu huu.
Na wanasema Azam ambayo ulipata ushindi wa goli 2-0 kule Zanzibar, leo hii ametoa sare na Mashujaa. Kiwango cha Azam ni kama kimeshuka, ulipiga bomu boncho.
Nilishasema ligi ni ngumu. Ligi ya Tanzania ni ngumu. Kwani wewe ulizania kwamba Yanga ataenda tamfunga goli moja yule jamaa kwa tabu? Nani sare ile mechi? Ile mechi ni sare 1-1. Watoto wamezulumua goli lao. Wewe ulitegemea kwamba Ken Gold atafungwa goli moja na Yanga? Ken Gold ambaye kafungwa mechi zote. Mpaka anakutana na Yanga alikuwa amefungwa mechi zote. Umeelewa? Alitaka aanze kupata pointi moja na Yanga. Kwa ligi ya msimu huu ni ngumu. Timu za Tanzania ligi yetu ni ngumu mno. Yaani ligi hata umlete National Rally kazi anayo. Uelewe, kwa sababu ligi ya ndani watu tunajuana. Si umeona National na Zamalek? Bingwa wa shirikisho na bingwa nini wa klabu bingwa. Si unaona amechezea National. Ubingwa akachukua nani? Si Zamalek. Lakini National si ndio bora kuliko Zamalek. Zamalek kashindwa hata kwenda klabu bingwa, kashika nafasi ya 4 msimu wa mwaka jana. Lakini mwangalia alivyomng'ang'ania nani? Alivyomng'ang'ania National Rally, kwa sababu wanajuana. Falsafa za mpira na nature Ya ligi ya ndani tofauti na kimataifa. Hivyo unataka kuniambia wale Dodoma Jiji unaweza ukawakutanisha na kina Maburu? So watakula 10 wale. Lakini wamekutana na Simba ambao amefunga Al Hilal Tripoli goli 3. Leo wamefanya nini? Wamejipapatua, wamefungwa goli 1-0. Tena kwa tabu. Kwa hiyo ndio ligi ya Tanzania ilivyo. Ligi ya Tanzania watu wanajuana, ligi ni ngumu. Umeelewa?
Kuna picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele akiwa kwenye mechi ya Yanga dhidi ya kikosi cha KMC na ameshuka na Engineer Hersi Said. Vipi, unazungumziaje hiyo? Pengine waenda akarejea tena au ni show off?
Hawa wazee wa promo. Mayele sasa hivi ndio lulu. Wale si wana likizo kule. Umeelewa? Wana likizo, ligi yao imesimama wale. Ndio maana amekuja wapi? Amekuja Tanzania kuja kufanya nini? Kuja kupumzika. Wana takriban wiki. Umeelewa? Hawa ni wazee wa promo yani. Si unajua? Kwani ndo mara kwanza kupiga na wachezaji wakubwa hao? Si alipiga picha na nani? Na nani na Ashraf Hakimi au umesahau? Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Hiyo ni promo. Ni promo naye anataka auze sijui. Mayele unajua sasa hivi sio mchezaji wa kawaida. Unapozungumzia ligi ya Egypt, Mayele mpaka sasa hivi ndio top scorer. Umeelewa eh? Na msimu wa mwaka jana amekuwa ameshika nafasi ya pili, kadhulumiwa tu lakini alikuwa top scorer wa ligi ya nini? Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, Piramidi hawezi kumwachia arudi Yanga. Yanga kwanza hawana hela. Hela ya kumsajili Mayele hawana tena.
Yanga hii
Labda kama angelikuwa labda akachukua mchezaji wa Singida. Singida Black Star pale ndo huwa anasogeza sogeza kina Duke Abuya wa nani nani, kina Aziz Andabwile, lakini sio Mayele. Mayele sasa hivi ndio ruru ya nani? Lulu ya nani? Sisi tunafanya kwa vitendo. Yaani baada ya kuona Mpanzu ameshushwa pale ndo na wao wanajipa imani ili kuwarudisha mchezoni mashabiki wao. Ndo ajipa piga picha la Mayele wamemkaribisha kwenye mechi. Ili watoe sare kwamba kule Mpanzu huku kasajiliwa tayari mkataba miaka mingapi? 3. Mshahara milioni 32 kwa mwezi.
kwa mwezi huu.
Umeelewa? Na tayari kashaanza kula mshahara wa Simba. Na yupo na mazoezi kashaanza na Simba, anacheza, anasubiria nini? Anasubiria tuanze makundi na dirisha dogo aje kucheza kwenye nini? Kwenye ligi. Sasa tumuone Mayele na wao watuonyeshe Mayele inakuwaje. Mayele kaja kupumzika hapa siku mbili tatu, kaja kwa Elinuoya wake au nane naye. Lakini hawana uwezo wa kumsajili Mayele.
Bwana Jibi, tuzungumze hili kama mdau wa soka. Baleke wanasema mbao ndefu.